Ndani ya Rock City again, Mwanza Mwanza, na hii ndiyo Copa Coca-Cola 2017 imetua hapo sasa. Jua kwamba kuna vitu vingi sana ameviandaa kutoka Mwanza, yote kwa ajili yako wewe ambaye unatazama EATV, tinga namba 1 kwa vijana. Na mimi nikiwa Mwanza nasema hivi, makaribo wagosha na makema. Yes, mpango mzima hapo bwana. Kuna makocha wawili, mmoja anafundisha academy ambayo ni Marsh Academy, lakini mwingine yeye anafundisha watoto au vijana tu kutoka mtaani. Ngoja tuone tofauti wao wa haya maswala ambayo tunakwenda kuwauliza na jinsi ambavyo watakavyojibu.
Rajabu afanya pass, kabaki kule. Pass, kwenye position. Tunaanza move hapa, Rajabu wa upo. Why? Historia yangu kiufupi, mimi ni kijana wa timu ya Marsh Academy tangu mwaka 1999. Kwa hiyo niko hapa na mimi nikiwa na miaka 7 nimejiunga hapa Marsh. Lakini pia nikipongeze kituo na nimpongeze mkurugenzi wetu, japokuwa saizi ni ameshakuwa ametangulia mbele ya Mwenyezi Mungu. Kwa kile ambacho alichokigundua kwangu. Nilikuwa mchezaji na nilikuwa nikicheza striker, lakini pia nilikuwa ni captain wa timu. Lakini aliweza kugundua kipaji changu cha pili, kwa maana kwamba pamoja na uchezaji alisema kuwa nitakuja kuwa kocha mzuri, na akaniahidi kuwa ataweza kunisomesha mpaka niweze kufikia kuwa kocha. Lakini nimshukuru kwa kweli, niliweza kupata kozi yangu 2012, kozi ya awali, 2013 nikapata intermediate na 2016 na C license ambayo inatambulikana na CAF. Na nimepandisha timu kutoka ligi daraja la 4 mpaka ligi daraja la 3. Nimepandisha timu ya Girls kwa kucheza ligi ya mkoa kwa mabingwa na kwenda kucheza Premier League ya Girls na kuwa nafasi ya 3 kwa msimu wa kwanza East Africa. Nafikiri katika East Africa hakuna ligi ambayo ilikuwa inachezwa tofauti na Tanzania.
Ukifika unatoa, sawa? Na lazima ujue kutani na mpira. Ina maana ukitani na mpira lazima adui hata kama umekabwa, sawa? Hata kama umekabwa hapa hivi, adui yuko huku, lazima utapinduka naye, utamwacha. Naitwa Mlisho Yasini, ni mwalimu, nimetoka katika kata hii ya Mbugani. Katika historia yangu mimi nimeanza kucheza mpira, nimeanzia sembo hii ndogo, mpira wa makaratasi huu. Nimecheza cheza, baada ya kucheza cheza hapo nikaingia kwenye mpira gozi. Baada ya hapo nikaingia timu ya Toto Afrika. Baada ya kuingia Toto Afrika nimecheza takriban ya kama miaka 10 hivi pale. Baada ya kucheza cheza pale umri ukanitupa mkono kidogo yani. Ikabidi nirudi sasa hapa. Nikakusanya watoto wadogo wadogo na wengine wakubwa, nikawa nawapa kidogo mazoezi.
Niambie nini maana nidhamu kwenye soka?
Okay. Hey, hey. Hey. Hey, hey. Tusikizane. Weka hapo space. Mmoja pale katikati, katikati, mmoja hapo, mmoja kule, mmoja huko. Triangle faster. Haya, bena juu pass, weka kwenye nafasi, then unazunguka, unaweka pasi njiani, mtu anaondoka. Kwa nidhamu ya wachezaji kiujumla ndani ya mchezo na nje ya mchezo, ukisema neno nidhamu ni neno linakuwa kubwa sana, kwa maana kwamba kwa vijana. Kwa vijana unatakiwa utengeneze nidhamu ya hali ya juu, kwa maana kwamba ndani ya mchezo na nje ya mchezo. Kwa maana kwa ndani ya mchezo, jinsi gani ya kuweza kuheshimu mpinzani, jinsi gani ya kuweza kuheshimu marefari, jinsi gani ya kuweza kuheshimu viongozi wa timu pinzani. Kwa hiyo nidhamu unaweza ukaizungumzia kwa namna hiyo.
Nidhamu katika timu, yani inatakiwa mchezaji kama huna nidhamu huwezi ukacheza sehemu yoyote. Matokeo yake unaweza kwenda sehemu ukarudi, au ukaenda sehemu ukawakuta wenzako ukawaharibu wale, kutokana na nidhamu yako wewe jinsi ilivyo. Kwa sababu kuna sehemu zingine unaweza ukaenda, sawa, mwalimu anafundisha hivyo, unafanya hivyo. Sehemu zingine huwezi ukapanda ndege, mtu unaachwa hivi hivi.
Pia nidhamu aende nayo mpaka shuleni. Kwa hiyo utampata kijana ambaye anakuwa yuko tayari vizuri na kijana ambaye unaweza akawa professional. Lakini nidhamu kiujumla, watu wanazungumzia nidhamu labda ni shikamoo mwalimu au nidhamu shikamoo kaka. Hapana. Tofauti ya kocha na msimamizi wa mazoezi ni aina mbili. Kwa maana kwamba ukisema msimamizi ni yule ambaye haja qualify, hajapita kozi ya awali, hajapita kozi ya pili na hajapita kozi ya tatu au mpaka kozi ya lesson C, B na A. Ukisema kocha ni yule ambaye ameanza kozi ya preliminary ambayo ni kozi ya kwanza. Huyo ni kocha, ni anatambulika na maana na TFF, kwa hiyo anaweza kuwa kocha. Kwa hiyo utofauti upo kwa maana kwamba hata mafundisho ambayo utayapata wewe mwalimu ambaye unampa mchezaji na yule msimamizi ni vitu viwili tofauti kabisa. Msimamizi anaweza kuta anaua watoto kwa maana kwamba hajui jinsi gani ya kumanage watoto wa miaka 6. Akifika katika umri ule yeye anataka afundishe. Kumbe umri ule unataka wale watoto wakaribishe katika mpira. Kwa hiyo ni uachie mpira wacheze, waenjoy, wakitoka pale wameenjoy. Katika umri wa miaka 12, 14 ndo unaambiwa sasa kama mwalimu uanze kufundisha. Sasa unakuta yeye msimamizi hajui vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo anajua tu watoto wote ni kufanya mazoezi, ni kukimbia, ni kufanya hivi. Kwa hiyo ndo tofauti wa kocha na msimamizi wa mazoezi.
Mbinu, ufundi na ustahimilivu, wewe unazielezeaje kwa ufahamu wako?
Tofauti kati ya mbinu na ufundi pamoja na ustahimilivu, mimi niseme vile vitu vinashabiana kwa sababu huwezi kuwa mstahimilivu kama utakuwa unavifanya vitu vya kiufundi na unafanya vitu vya kimbinu. Kwa hiyo vile vitu vinashabiana. Lakini yote kwa yote ni tofauti kwa vile vitu, kwa maana kwamba mbinu na ufundi. Ufundi una utofauti kwa maana kwamba unaweza kukuta mwalimu kama mwalimu labda ameongeza ufundi bana, leo katika system yetu sisi tunacheza hatutaki kuattack, tuna attack kwa kutumia counter attack. Labda tuna attack kwa muda gani? Labda tuta attack kwa muda wa karibia dakika 15. Baada ya dakika 15 tutafanya hivi. Lakini ujanja au mbinu hizo tunazosema ni hizo zinakuja individual player au kwa team players. Kwa timu ina maana kwamba labda bana leo ujanja ambao tutafanya tutatumia aina hii, kwa maana kwamba jinsi gani tuweze kuwawini wapinzani. Lakini kwa ufundi kama ufundi tunaweza kutumia system bana, leo tukasema tunacheza 3-5-2 kulingana na wapinzani wetu wanaweka midfield wengi sana katikati, kwa hiyo namna gani tuweze kufanya. Lakini tukirudi kwa jinsi ya hawa vijana kuwafundisha, kwa maana kwamba mbinu na ufundi unaanza nao wakiwa wadogo, kwa maana kwamba mpaka sasa hivi ukijaribu kuangalia soka la Tanzania linapata shida kwa sababu watoto wengi hawajaanza katika kari ya chini kabisa. Wachezaji wengi wameanza wakiwa wakubwa, hivi vitu wanavipata wakiwa wakubwa, wanapata shida sana na vinawapa tabu sana kwenye maisha ya mpira. Lakini akivipata mbinu na ufundi pamoja na ustahimilivu akiwa mdogo, anaweza akaja kuwa mchezaji mzuri sana. Okay. Hey, tusikilizane, angalia jinsi hao walivyosimama. Wewe unachokitaka hawa ni pass, set pass, pass, rudisha pass kama kawaida. Mfano, Bena, nimekuja hapa nimefanya pass, na nimeondoka. Okay, safi. Hey, pass. Okay?
Okay, niambie mahusiano yako na wanafunzi yanaishia wapi?
Mahusiano yangu mimi na pamoja na wachezaji yanakwenda kabisa mbali, kwa maana kwamba mimi nikiwepo hapa na hawa vijana, niseme labda system ambao tumeashiwa na marehemu Sylvester Marsh tulikuwa nayo na tunaiendesha mpaka sasa hivi. Kwa hawa vijana mahusiano yanakwenda ndani ya hapa academy mpaka nje. Na nikisema hivyo kwa maana kwamba mahusiano yetu yanakuwaje, labda kielimu. Nikisema kielimu, sisi tunapenda sana kijana ambaye anakuwa anapata elimu, anakwenda kupata elimu, baada ya kutoka kwenye elimu basi anakuja kwenye michezo.
Ujaribu kuangalia ili uweze kuenda na elimu yako ikawa vizuri, lazima upite kwenye michezo pia uchangamshe akili. Kwa hiyo tunapenda vijana ambao wapo kwenye elimu na wakitoka kwenye elimu yao basi wanakuja kwenye michezo. Lakini pia tunafuatilia kwa maana kila mchezaji aliyopo hapa tunafuatilia anasoma shule gani na ana maendeleo gani pale shuleni. Kwa hiyo ndio maana mahusiano ambayo tunayafanya. Ugumu na urahisi kwa ujumla, mimi niseme kitu kimoja. Unapoanza na mtoto mdogo utajua kabisa kwamba huyu ni talent na huyu sio talent. Kwa hiyo kama mtoto ambaye sio talent, kwa jinsi gani mwalimu ufanye kuweza kumsaidia, kwa sababu anakuwa na bidii lakini hana talent, namna gani uweze kumhandle yule mtoto akae kwenye mpira. Pia ugumu na urahisi kwa kupata mchezaji wa namba, kujua kwamba labda namba gani inakuwa ngumu. Striker ni namba ngumu sana na inasumbua sana katika nchi. Yaani kumpata striker ambaye real striker. Na ufungaji bana ni utashi, kwa maana kwamba kuja kumpata mtu ambaye ana utashi wa kufunga inakuwa ngumu sana. Lakini kwa namba zingine nyingi sana tunakuta namba nyingi zinakuwepo. At least labda kidogo nitakusema labda namba za pembeni kidogo ndio zinakuwa zinasumbua. Fullback left na right inakuwa shida muda fulani, lakini kwa muda huu unaona saizi kidogo vijana wanaenda wanapenda nafasi zile.
Katika upande wa timu yangu tuseme namba, yani na uhaba mimi wa namba kama namba 6, namba 8, namba 9, yani huo uhaba upo.
Lakini mimi kama mwalimu hupenda kuambia wachezaji kwamba wawepo katika nafasi zote, kwa maana kwamba uweze kucheza striker, uweze kucheza midfield, uweze kucheza center back, pia hata kama ni goalkeeper. Kwa hiyo usijizoeshe mchezaji ukasema kwamba mimi nitacheza striker peke yake. Kama jaribu kuangalia katika timu yangu ya Girls ambayo imeshiriki Premier Girls mwaka huu na tumeshika nafasi ya 3. Kuna mchezaji mmoja alikuwa anacheza striker, alikuwa anaitwa Miriani Kimbuya. Lakini this time tunamaliza mashindano tunakwenda kucheza hatua ya finali, amecheza akiwa namba 2 na ameperform vizuri tu mpaka watu wameshangaa. Sasa ule ni ubunifu wa mwalimu kuona kwamba mchezaji naweza nikamtoa nafasi moja kumpeleka sehemu nyingine na bado akaendelea kuenjoy maisha ya mpira.
Kwenye masuala ya chakula. Kwa kweli, wakati wanatoka manyumbani kwao siwezi nikafahamu huyu mchezaji kala nini na huyu kala nini, siwezi nikajua kitu kama hicho kwa kweli. Kwa mimi wakifika hapa, jukumu langu ni kuwapa mazoezi na kumwangalia mchezaji, ila huwa naangalia afya zao jinsi zilivyo, yani nampa mazoezi mchezaji kutokana na afya yake ilivyo. Kwanza huwa nawauliza, ambia wewe umeshakula? Yeye akisema bwana mimi sijala, basi wewe mazoezi yako nitakupa mazoezi madogo madogo. Twende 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 twende, safi sana, twende twende twende, changamka changamka changamka.
Ukijaribu kuangalia kama sisi tuna watoto wengi wanasoma, anatoka shuleni saa 9, akitoka saa 9 yeye afike nyumbani unakuta labda chakula hakijaiva, asubiri mpaka saa 9:30. Anakula chakula, akimaliza tu moja kwa moja anakuja kwenye michezo. Kwa atakapokuja hapa hata kuconcentrate na vile vitu ambavyo wewe mwalimu umeviandaa kwa siku ya hiyo anashindwa, kwa sababu kile chakula bado kinakuwa kinamlazimisha apumzike, na maana apate usingizi kulala ili kile chakula kifanye kazi. Kwa hiyo ni ngumu sana. Lakini mwisho wa siku unawapa wachezaji kama hawa, unawapa kwa wale ambao kidogo upeo umeanza kupevuka kidogo, unawapa elimu kwamba bana namna gani waweze kufanya. Sometimes mchezaji anaweza akaja hajapata chochote, anaweza asikwambia, anaweza labda akasema nikimwambia mwalimu labda anaweza akanifukuza, au anaweza nikamwambia mwalimu labda akawa mkali. Hapana, sisi tunawajenga, tunamwambia bana, kama hujapata chakula nyumbani basi njoo kwa mwalimu mueleze kwamba bana leo sisi nyumbani hali sio nzuri. Kwa hiyo mimi kama mwalimu tajua namna gani ya kumwenda yule kijana kwa siku hiyo, na kama ninaweza kuwa na kitu chochote basi naweza nikamsaidia, nikamwambia bana basi nenda kapate kitu fulani ili uweze kujisaidia hapa na kuweza kufanya mazoezi.
Una mtazamo gani juu ya serikali kushirikiana na Coca-Cola kwenye Copa UMISETA 2017?
Nawapongeza sana Coca-Cola kwa hichi ambacho wanachokifanya, na mimi nijivunie kwa maana kwamba kwa kituo kizima kinawapongeza sana Coca-Cola kwa hichi ambacho wanachokifanya, na mpaka saa hizi tuna kijana wetu ametoka kwenye mashindano ya Coca-Cola under 15 na kijana huyo saizi yuko kwenye timu ya taifa ya vijana ya miaka 17 na anafanya vizuri. Ni kijana mmoja anaitwa Ali Msengi, anacheza pale nyuma. Yote niseme kwamba Coca-Cola ndio wamewezesha kufikia hapo, kwa sababu kwamba kama ingekuwa hakuna mashindano ya under 15 kwa Coca-Cola, ina maana tusingefikia hapo labda kupata kijana yuko kule. Lakini saizi tuna kijana wetu tunajivunia katika kituo, anawakilisha vizuri nchi na pia anaiwakilisha vizuri Coca-Cola. Kama Coca-Cola wanavyosema, soka ndo mpango mzima.
Sasa Mwalimu Mrisho, tuambie changamoto unazokutana nazo.
Nimekutana na changamoto nyingi sana. Changamoto ya kwanza nilokutana nayo changamoto ni nyingi. Nanipa mtihani mkali sana.
Wala sio mtihani mwalimu. Basi niseme vikwazo, naona umefurahi sana kama changamoto zinafurahisha.
Changamoto nimekutana na watu wa aina nyingi, aina watu mbalimbali sana. Unakuta watu wengine wachelewaji wa mazoezini, sawa, lakini mimi nakwenda nao hivyo hivyo kama mwalimu vile, nakwenda nao taratibu. Unakuta huyu mara huyu anakuja huyu, mara huyu ameacha kuja, mara huyu hivi, mambo yanakuwa mengi tu. Changamoto nilizokutana nao ni nyingi sana.
Rajabu kafanya pass, kabaki kule. Pass, wewe ni position. Tunaanza move hapa, Rajabu haupo. Why?
Ukifika unatoa, sawa, na lazima ujue kutani na mpira. Ina maana ukitani na mpira lazima adui uta.
Hii Copa Challenge bwana. Hapa anatakiwa mtu azunguke huku anahesabu 1 mpaka 5, na ikifika 5 tu afumbe jicho moja, halafu apige huo mpira na kuilenga hiyo chupa ya Coca-Cola hapo. Aya, 1, 2, 3, 4, 5. Twende. Haya. Huyu naye ana mbwembwe, anajinyosha nyosha ati.
2, 3, 4, 5.
Huyu hajafumba jicho huyu. Huyu hajafumba jicho, kafeli huyu. Twenzetu mwingine.
Na washindi wa wiki iliyopita walikuwa ni watatu, lakini amefanikiwa kufika mmoja tu katika studio za EastAfricaTV ambaye ni huyo hapa mshikaji, anajiita Arazon the King.
Yo yo yo, naitwa Arazon the King aka Rafaeli. Kwa jina la Facebook kama kawaida naitwa Arazoni Copa Coca-Cola mpango mzima 2017, mimi ndo mshindi wa kwanza kwa Tanzania kwa sasa.
Wakati umepigiwa simu ilikuwaje?
Kwa mara ya kwanza nilipopigiwa ilikuwa toka juzi, nilipigiwa simu. Sikupokea. Baadaye nikaja nikapokea, nikaambiwa hivi, unajua ni mara nyingi kwa sababu nishakudanganywa hivyo mwanzo. Kwa hiyo nikasema sawa nitakuja, lakini hata sikuja. Siku ya pili hivyo hivyo ukaniambia nije saa 5, sikuja. Na leo pia uliposema nije, nikaona umenielekeza mpaka kituoni kabisa, nikaona basi ngoja tu nije. Hata hivi sikuwa na imani, hata nilipita kule nikaaga kule, akasema ukifika pale fika pale getini kabisa upeni watu wanani unapiga simu. Kama ukipiga ukiona amekuelekeza mpaka ndani na maana ndo unaingia. Ila ukiona anasema subiri hapo hapo basi unarudi nyumbani. Kwa hiyo ndio ilivyokuwa.
Kwa sababu pia wewe umeshinda kupitia page ya EastAfricaTV ya Facebook, unaambia nini washikaji au kuwashauri kitu gani?
Nachoshauri wasidharau maswali kama yale, wakiona hivyo wajaribu, usiogope kuthubutu, jaribu, huenda ikawa bahati yako pia na wewe.
Aha, kutokana na swali letu ambalo tumeliuliza Jumamosi ya wiki iliyopita saa 2:30 usiku hadi Jumatatu saa 6 kamili mchana kwenye ukurasa wetu wa Facebook wa EastAfricaTV ambao ni www.facebook.com/eatv.tv. Now tumefanikiwa kuwapata washindi wetu watatu, na swali lenyewe lilikuwa hivi. Kwa mfano wewe ni kocha na una hela ya kumsajili mchezaji mmoja tu, na kwenye klabu kuna upungufu wa nafasi mbili ya kipa na mshambuliaji. Je, utamsajili yupi kati yao na kwa nini? Kwa hiyo washindi wetu watatu ni Gabriel Robert Ndabakenga, Yugumbe Julius na Isaya S Songo. Hao ndio washindi wetu watatu kutokana na swali ambalo tuliuliza wiki iliyopita, na utawaona hapa hapa kupitia EastAfricaTV ndani ya Copa Coca-Cola 2017 kila Jumamosi saa 12 kamili jioni. Yes, ndani ya Kopa Quiz wiki hii bwana, swali liko hivi. Simon Msuva, John Bocco, Mrisho Ngassa aka Anko na Musa Hassan aka Mgosi, hawa wote ni wachezaji maarufu kwenye soka la Tanzania. Sasa niambie, nani mwenye mafanikio zaidi katika soka? Tupe fakti za mafanikio hayo. Umeelewa swali eh? Na ili uweze kujibu hili swali inabidi uingie kwenye page ya Facebook ya EastAfricaTV ambayo ni www.facebook.com/eatv.tv. Na hili swali litawekwa kuanzia saa 2:30 usiku huu wa leo ambao ni Jumamosi hadi Jumatatu saa 6 kamili mchana. Kwa hiyo ruhusa kujibu ndani ya muda huo. Washindi watatu watatangazwa Jumamosi ya wiki ijayo saa 12 kamili jioni kupitia show pekee ya Copa Coca-Cola hapa hapa EastAfricaTV. Lakini masharti ya mshiriki ni haya hapa: 1, awe na umri kuanzia miaka 18 na kuendelea. 2, awepo ndani ya mkoa wa Dar es Salaam. 3, awe active Facebook. Pia akiweka namba yake ya simu sehemu ambayo atakayojibu swali itakuwa poa zaidi. Na zawadi utazipata hapa hapa kutoka kwa kampuni ya vinywaji baridi ya Coca-Cola. Yes, huwa anasema asante kukushukuru wewe ambaye unaangalia Copa Coca-Cola kutoka hapa hapa EATV, tinga namba 1 kwa vijana. Kama umechelewa sio case, endelea kutazama EATV na tutakutana hapa hapa. Niseme tu asanteni pia Rock City Mwanza, nasema wabeja sana.
East Africa Television and East Africa Radio, proud media partners, Copa Coca-Cola 2017.